Lakini kupitia mtandao rasmi wa kijamii wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club ameweza kutoa andiko zito au ameweza kuandika andiko zito kuhusiana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika au CAF Champions League ambao mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Young Africans Sports Club walikuwa wanakaribishwa na Strikers Football Club. Ameweza kuandika hivi: tutafuzu mchezo ujao inshallah. Yes, hicho ndio kitu ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe, na hii ni baada ya mchezo kutamatika wa CAF Champions League Young Africans Sports Club ambao amepoteza dhidi ya tunasema kwamba Strikers Football Club goli 1-0. Kumbuka mchezo ujao utakuwa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni hamasa ambayo Ali Shabani Kamwe ameweza kuitoa. Mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lengo letu ni kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, I mean CAF Champions League, mchezo ambao ulikuwa unatazamwa na watu wengi kwa kiasi kubwa. Mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Young Africans Sports Club ambao ilikuwa inakaribishwa na Silver Strikers Football Club kutoka nchi ya Malawi. Mchezo umetamatika kwa Silver Strikers Football Club kuweza kuibuka na ushindi mnono kwa kiasi kubwa, kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Young Africans Sports Club. Sasa pamekuwepo na maneno mengi ambayo yamekuwa yanazungumza kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia udhaifu namna ambavyo wachezaji wa Young Africans Sports Club unaweza ukasema kwamba kuna samu au ulikuwepo. Yote tunaweza kuyaangazia kupitia UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kwanza lazima nikiri kwamba ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa kupishana, among of the best game ambayo watu wengi walikuwa wanafuatia kwa kiasi kubwa, lakini pia ukijaribu kuangalia upande wa wenyeji wa mchezo ambao ni Silver Strikers Football Club ambao imefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Young Africans Sports Club. Kwanza ni kitu kizuri ambacho unaweza ukasema kwamba naweza nikawapongeza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wachezaji walikuwa kwenye ile morali ya kuweza kupambana, lakini pia ule ubora ambao wamekuwa nao. Kwa hiyo bado unaiona nafasi ya Silver Strikers Football Club kuendelea kuonesha ule udominant au utawala kwa kiasi hicho na kuweza maybe kupambania ile thamani ya jezi ya timu husika. Ni kitu ambacho kimekuwepo, ile fighting spirit ambayo tumekuwa tunaizungumza, lakini pia mchezaji mmoja mmoja kuweza kuonesha ule ubora ambao alikuwa nao katika siku kubwa leo. Kwa hiyo kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, goalkeeper ambaye alikuwa MVP msimu uliopita kwenye ligi ya Malawi, lakini pia mchezaji mmoja mmoja kuna Sama wameweza kuprove kwamba ni kitu gani ambacho amekuja nacho kama big surprise kwa kiasi hicho. Lakini pia ukijaribu kuangalia technical bench ya Silver Strikers Football Club kutokea Malawi, ni technical ambao ilikuwa imeshiba kwa kiasi hicho, kwa sababu kuna kama changes ambao walikuwa wanazifanya, lakini walikuwa wanajaribu kuonesha ule tunasema kwamba respect ya awali ya nidhamu zaidi, kuweza kuheshimu mpinzani ambaye walikuwa wanakutana nao. Kwa hiyo nafikiri ni kama maandalizi makubwa kuelekea mchezo ambao unafuata mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao unapigwa home and away. Walikuwa nyumbani, lakini pia wanaenda kumalizia katika ugenini, ambao tunasema kwamba Young Africans Sports Club watakuwa wenyeji katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Silver Strikers Football Club maybe kuweza kuonyesha ule ubora, lakini lazima uheshimu hata kiwango cha Young Africans Sports Club. Katika siku kubwa leo naweza nikasema kwamba kuna madhaifu ambao Young Africans Sports Club au wachezaji wa Young Africans Sports Club walikuwa wanaonesha, kwanza kwenye eneo maybe la midfield, kwa sababu ameanza mtu kama Aziz Andabwile, ameonyesha ule ubora ambao akuonyesha ule ubora ambao maybe watu wengi walikuwa wanauzoea kwamba anaweza akaonyesha na kuweza kuisaidia Young Africans Sports Club. Lakini pia Mudathir Abbas kipindi cha kwanza kuna Samu waliprove, lakini kipindi cha pili unaona kama kuna Samu wameweza kupotea kwa kiasi kubwa. Ile the best partnership kwenye eneo la katikati, namna ambavyo tumekuwa tunaizungumza ile partnership ya Aziz Andabwile pamoja na Mudathir Abbas, unaweza ukasema kwamba haikuonekana. Lakini pia lazima uzungumzie kwenye eneo la final third. Unamzungumzia mtu kama Andy Boyeli, kipindi cha kwanza kuna nafasi ambazo hakuwa anapata nafasi, inabidi upongeze hata na ulinzi wa Silver Strikers Football Club, lakini lazima uangalie kwamba kuna madhaifu ambayo alikuwa anaonyesha, lakini pia kuna mpira ambayo alikuwa hapatii. Kwa hiyo cha kwanza lazima uzungumzie winga Wa Young Africans Sports Club. Unamzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, unamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua. Sidhani kama Pacome Zouzoua alikuwa kwenye ile purest performance ambayo tunafahamu yule mchezaji ambaye anakuwa nayo, lakini bado unaweza ukasema kwamba ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu kuna kama different moments ambao alikuwa anaonekana kwamba ni mchezaji wa namna gani ambavyo anaweza akaisaidia Young Africans Sports Club. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikazungumza ni kuingia mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Kuna Samuel Young Africans Sports Club, unaweza ukasema kwamba kwenye eneo la striking force au tunasema kwamba eneo la final third finishing ndani ya Young Africans Sports Club bado hajapata yule mmaliziaji ambaye angetumia nafasi kama mbili au angepata nafasi mbili angetumia moja au mbili, kwa sababu kuna nafasi ambao Dube alikuwa anazipata, lakini unaweza ukasema kwamba Silver Strikers Football Club walikuwa very potential kwa kiasi kubwa, discipline ya kutosha, defensive ya kutosha, offensive ya kutosha, lakini ile man to man marking ni kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo all in all ni mchezo ambao ulikuwa unakupishana, lakini tusubiri kipindi cha, tunasema kwamba kipindi cha pili kuna somehow Silver Strikers wameonyesha ule udominant na ubora, lakini lazima uheshimu mpinzani ambaye Young Africans Sports Club ameweza kukutana kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado tuna nafasi bado anayo Young Africans Sports Club, bado ana nafasi ya kuweza kwenda hatua ambayo inafuata, hatua ya makundi, lakini pia Silver Strikers bado anao nafasi ya kuweza kwenda hatua ya makundi, kwa sababu tunaamini kwamba football kuna vitu vingi sana ambavyo inaweza ikatokea kwa kiasi kikubwa. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jerma, the best presenter UhondoTV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni.